Ah, mganga. Kwani ushafanya tayari kanipenda mpaka amekuja kunitafuta huku? Ah,
Heart beats fast, colors and promise.
Eh, kanitwa nakupenda. Hapo kwa seka ni pesa man. Kata kunywa warembo wote hii mtaa.
Hizo utaona shida.
Ah, utaona ni kali kali bro. Si hizo ni lukutu za coast walai. Kamtazama yule binti.
Eh, na ameweza.
Ameweza. Manzi, acha nijitoe mganga. Nice. Sawa. Ah, dada, mambo. Ah, mimi kwa majina wananiita Ryan. Kijana mpole, mtiifu, mcha Mungu. Na nilivyokuona kutokea pale nyuma, kusema ukweli nisiwe mwongo, umetokea kuziteka sana hisia zangu. Ah, urembo wako hauishii tu kwa mwili ninavyokuangalia.
Nimekuletea. Umeshindaje?
Salama sana.
Nimekuletea kazawadi hapo, hebu angalia. Nimekuletea zawadi kama vijana vya mkopo kutana nazi.
Nimeshukuru sana.
Haya, kwanza niletee maji ya kunywa.
Ah, sawa, nakuleta sasa hivi.
Na story, na story, na story.
Maji ni pale ndani.
Harakisha njoo.
Mjomba. Inakuwa aje mwanangu?
Salama.
Ah, maisha yako yako vipi?
Maisha salama.
Huyu mwanangu si huyu muuni huyu. Huyu tunamjua huyu muuni.
Muhuni.
Ah, vipi wewe?
Kafanya nini huyu?
Kwani yule demu alikuacha alienda?
Kwanza kuzingua kaka.
Mwanangu vipi? Ah, wewe acha acha acha.
Kama ziara.
Njoni tukaketi pale hivyo nikwambie mengi kuhusu Mombasa bwana.
Acha nibonge na wewe. Eh, mwanangu unipe hata nazi mwanangu watermelon.
Nakwambia ule kaka watermelon si common sana kule hivyo.
Nikapelekea shemeji huko. Eh, mwanangu vipi? Eh.
Kule hivyo minazi, minazi.
Vipi? Eh.
Njoo keti chini kwanza bwana. Kwani umelewa ama nini?
Eh, vipi? Ah, mwanangu vipi huku maisha haya yako magumu?
Maisha magumu.
Ah, mwanangu maisha magumu. Eh, vipi wewe? Niambie maneno nisikie vipi wewe?
Sasa Ziu kuna kutumia mbuzi.
Oh, mbuzi. Mwanangu kwani unakuja na mwanangu usije kaanza kunizingua, twende ukanipe.
Keti chini bwana.
Ah,
Nakwambia wanakuna nazi kutumia mbuzi bwana.
mwanangu. Ah, huku kuna mandizi, tumekula mandizi, tumechoka.
Mwanangu bwana, hebu nionyeshe kule hivyo Mombasa nakwambia kule mjini kuna majumba makubwa.
Tumechoka na mandizi, maisha magumu. Eh.
Nakwambia hebu cheki hapa hivi. Kama unavyoona mwanangu, unaona pale hivyo bwana. Wewe unaweka kichwa kizima bwana mwanangu. Hebu kwa mpole na Hapo hivyo.
Mimi nilikuwa pale.
Unaona pale hivyo kuna minazi pale.
Eh, mwanangu.
Kuna majumba makubwa.
Eh, hili ni swimming pool ama hili ni ocean? Eh, mwanangu.
Mnanisimamia nyote kuna nini?
Eh, bro, unataka kumfuata ule mshori?
Eh, mwanangu.
Yule binti mimi nimempenda bwana. Fanyeni mtembea bwana.
Ah, ule mshori unamjigla ule mshori. Ule mshori sumu.
Na basi kama mimi mwenyewe sumu mimi nimeshampenda yule, niacheni mimi nikamfuata bwana.
We kaka.
Vipi bwana sasa kama mbona wataka kunizingua?
Unajua wewe wewe ni wa kwetu, tunakujua.
Kipendacho moyo dawa bana.
Tunakujua, tunakusaidia.
Nampenda yule eh?
Wale mademu nakwambia wachana nao.
Una wivu kaka bwana, hebu
Tunakujua.
Ila achana naye, achana naye.
niacheni. Hey, madada.
Na yakikukuta usije.
Madada vipi? Habari yako? Aje? Ni vipi na mbona wewe unauza salamu ama nini? Sawa. Mambo. Mbona umekuwa mgumu hata salamu zangu hujazitaka kuzipokea? Kuna shida? Okay, kwa ufupi mimi naitwa nakupenda hivyo aitwa nani?
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane?
Basi niambie, maisha yakoje?
Kwa pamoja.
Mimi nipo tu, ila maumivu ya kutengwa na wanakijiji kisa mume wangu mchawi ananiumiza sana.
Yani ni kukunja sura, kupaka zile sura maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo usalama.
Kwani inakuumiza? Hiyo peke yake inakutia hofu lakini.
Ndiyo shoga yangu.
Hapana. Kwani wanakutusi?
Ndiyo, lazima wananitusi, wanitenga, mume wangu mchawi waniogopa.
Usijali. Kwa sababu kutusiwa, wachawi wanatusiwa, wenye si wachawi pia wanatusiwa. Kitu ya cha heri ni kuwa uko na rafiki mmoja bora kuliko rafiki wengi ambao hawakufariji. Marafiki wengi watakucheka, watakuwa wanafiki tu. Lakini ila shoga yangu, usijali, Mungu yuko na wewe, sawa?
Nashukuru shoga yangu.
Usife moyo. Mtu anakutusi na kuandiki kwenye mgongo.
Stress, yani mwanangu, wachilia stress, jibambe tu, yani pika chakula ule.
Ah.
Unasikia? Si unajua mambo yale.
Karibu, karibu mteja.
Asante.
Sasa hivi dada. Poa.
Dangu, uzaje dagaa?
Hapa ni 200,000.
Wow. Nauza vizuri lakini.
Karibu.
Ndio anauza vizuri. Na hii ni tuli ama ni nini?
Hii inaitwa fulu.
Ah, jamani.
Tuli.
Inaitwa fulu.
Oh, ni nzuri.
Jamani.
Jamani, mume wangu anazipenda na ni kubwa nzuri sana, tena ni freshi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Ah, nge nyanya.
Chagua mzuri za wali.
Santi.
Na unauzaje hii jinja ama ni nini?
Tangawizi hiyo.
Tangawizi.
Tangawizi hii ni 50, 500,000.
Okay, asante. Nitakuja kuzinunua jioni.
Santi. Santi.
Nashukuru.
Karibu.
Popote ntasimama kwenye joto baridi, mimi na wewe mpaka milele, tugandane penzi, tushibane penzi, mimi na wewe mpaka milele. Nakuahidi my sweetie, popote ntasimama kwenye joto.
Samanini dada. Habari zenu?
Salama.
Mko salama? Nashukuru pia mko salama.
Asante.
Rukia, mambo?
Poa.
Na ningependa kuzungumza nawe privately. Sijui kama tunaweza songa pale pembeni kwa ajili ya mazungumzo machache.
Sawa.
Okay, sawa, sinaomba tusonge hivi pale pembeni.
Naomba unisubirie tafadhali.
Dada, muda mchache tu.
Ushaanza mambo yako.
Ningoje tafadhali.
Kidogo tu, hakai hakawii. Haya, uhali gani dada?
Salama tu.
Okay. Nina jambo lanitatiza moyo wangu, hivyo basi ndo nimepata nafasi hii ya kukuambia uje hapa kwa mazungumzo fulani. Ni muda mrefu nikiwa nawe kama rafiki na kusalamia tu, hali gani, salama. Lakini ni muda mrefu nimejaribu kuvumilia na hili swala, but imekuwa ni sehemu moja ya kudhulumu nafsi yangu. Hivi ningetamani nikuambie hiki ambacho kinaisibu nafsi yangu.
Hadi mimi ningetaka kujua sana kinachokusumbua.
Okay, mimi nataka tu ujue basi chochote kile kinachovutia au kupendeza, then automatically huwa kinapendwa. Na hivi ghafla katokea mi kupenda, na najua kumpenda mtu si dhambi, manake kupenda si dhambi. Na hivi basi kama ni dhambi, mi niko tayari nipate kwako wewe. Hakika nakupenda, nakupenda sana mpenzi wangu.
Jua mi sio rangi uipendayo, ila neza nikapendezesha mchoro wako, na sina sura nzuri ya kulingia, ila neza kulinda na kutunza heshima yako. Kwa juhudi za mabaya unayofanya baby, hivyo unalipwa na nani?
Au tuseme pengine umeamua maybe kumsaidia shetani. Nilifurahi kuona umezaliwa na macho,
Lakini dada,
Lakini nini?
ila naumia kuona uoni. Nikajitolea hata kumia kwa ajili yako, hukunipa pole bali sikomi. Asante, asante ya punda, kweli ni mateke, niache mie niteseke, niuvue upweke. Binadamu tuliumbwa na madhaifu, ndo maana hujanipige luno ndani. Hongera kwa maumivu unayonipa mimi, japo najifanya uoni, ila ni muda pamoja na maumivu, ndo maana hujanipige
Naona huko unapigana makofi tu. Kuna nini?
Shogangu, yule kaka kunitoa pale kwenda kunitongoza.
luno ndani. Hongera kwa maumivu unayonipa mimi, japo najifanya uoni, ila ni muda.
Na zile tirabu ninazo mimi, kaniongezea zingine za kunitongoza.
Sasa ndio umpige makofi jamani. Huwezi kumwambia wewe ni mke wa mtu au umwambie sitaki kutongozeka. Wewe unampiga makofi mwenzio jamani.
Ila shogangu kweli nampenda yule kaka.
Ah, tena. Wewe umempiga makofi pale tena unampenda.
Hata sijui nitakwambia vipi.
Jamani. Twende zetu nyumbani. Ndio jana mwenyewe jamani. Kumbe unampenda. Umegeuka haraka kwa nini?
Sijui.
Hujui, lakini si unampenda yule.
Nahisi nampenda ila sijielewi mimi.
Kwa hivyo itafanyaje? Itakuwaje?
Sijui, itabidi nimwombe msamaha.
Sasa kwa nini unampenda? Mbona umempiga makofi? Ionekane kabisa unampenda.
Hadi najutia sana kumpiga yule.
Haya, nenda kamuombe msamaha basi.
vipi wewe tena? Au unataka tena kunizaba makofi?
Hapana.
Mbona sikuelewi? Kwa nini ukanisimamisha?
Nakupenda.
Ha? Wewe unanipenda mimi? Au umekuja hapo kunitania?
Hapana.
Na mbona ukanizamba?
وجد السكينة محمد نبينا السلام عليك.
Mwanzo kabisa yani nachukua fursa hii kukushukuru kwa kuionea nafsi yangu huruma na kunipa zawadi ya upendo. Na nataka nikuhakikishia kwamba basi ni wewe mrembo pekee ambaye umefanikiwa kuiteka sehemu kubwa ya moyo wangu. Na hivi itakuwa tu naidhulumu nafsi yangu kama sitokwambia nakupenda. Na kwa hiyo nikikusifia, yani urembo wako zaidi ya malikia, umbo lako hunipa tabasamu lililojaa wingu bashasha. Hakika naahidi nitakupenda wewe peke yako forever, I swear. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante, nashukuru. Hakika umependeza, umependeza sana mke wangu. Ah, twende hivi.
Asante.
लग जानी है जा तू ऐसा कर डाला। ये फरेबी शैतानी है इश्क में तेरे।
Hey. Mke wangu, mtu yupo hapa? Kwangu kwenyewe kunakaa kuna mtu. Mke wangu.
Abe.
Ah, njoo nje.
Ah, mume wangu.
Nimekuletea umeshindaje?
Salama sana mume wangu.
Nimekuletea kazawadi hapo, hebu angalia.
Jamani, asante nashukuru.
Nimekuletea zawadi kama vijana vya mkopo wakutana nazi.
Nimeshukuru sana.
Kwanza niletee maji ya kunywa. Na
Pale ndani ya
story.
Nakuletea.
Harakisha njoo.
Wow.
Acha nikapumzikie.
Haya, pole sana mume wangu na kazi.
Asante.
Haya.
Keti.
Asante.
Umeshinda?
Kulikoni? Kwema huko?
Mimi nilikuwa ya leo yaliyonikuta na niliyoyaona leo.
Umeona nini tena?
Nikiwa pale nanunua mboga, Mimi nanunua mboga yangu kawaida kawaida. Haya, kutazama na kiangalia kivuli changu kimesimama kule kwenye bucha. Mimi nanunua sukuma. Maajabu haya.
Aje tena.
Ah, mke wangu nakwambia maajabu naye yapitia. Sijui ni kurogwa au nini.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa kazi mingi tu. Utakuwa tunaje kusimama kule jamani. Utakuwa umechoka tu.
Maneno hayo. Vipi kuhusu na huyo rafiki yako?
Ah, Rukia. Rukia yupo salama tu, isipokuwa maisha ndo sio sawa.
Yule rafiki yetu atakuja anayapitia.
Anapitia
Mama anayeyapitia huko kule, bora angekaa tu kwa wazazi wake.
Lakini Mungu atamsaidia tu.
Na aliona nini kwa huyo mzee?
Mapenzi.
Ah, yale sio mapenzi.
Mapenzi. Hakujua.
Sasa angetafuta.
Atakuwa ameona huu uchawi tu hivi karibuni. Mwanzo hakuona.
Wewe unaweza penda mtu kama huyo?
Sasa kama mapenzi ni mapenzi chizi bana. Wewe mapenzi wewe.
Mimi singekuwa hivi naona wewe hata ungenipenda eh? Singekuwa hivi wewe ungenipenda.
Mapenzi kilio. Jana nilienda kwa Rukia. Nikamwambia, akaniambia umepotelea za wapi? Nikamwambia zangu nenda kutembea. Sasa kaniambiaje? Marafiki wamemkataa na kijiji kamkataa, kisha mume wake mchawi. Mimi nikaanza kumtia zangu moyo tu.
Kama kawaida.
Sasa ngoja. Tukaenda anisindikiza zangu nyumbani. Kijana mwingine hivi. Venye vinaitangaji hivi vitu vyao hivi yani mume wangu.
Macho ya nne, macho ya nne.
Hiyo bana, kumbe unavitambua, unavijua wewe kama unavijua hivi. Sika kamwangalia tu.
Kale ka kijana kafupi hivi.
Aha, unakajua?
Nakajua.
Kale.
Sina rafiki yangu.
Rafiki yako tena? Unajua mimi sikajui hivi. Kama nikajua gani hivi.
Umjue rafiki yangu.
Sasa kaja.
Amekuwa kule, amekuwa majuu Mombasani, Mombasani.
Na ndo maana yake kaupe kaupe hivi yani hata kanapendeza kidogo hivi.
Kenye maneno mengi.
Ako. Sasa kafanyaje? Kakumwangalia hivi tu. Na mimi nikajua hapa kuna kitu kana hisia, yani kana kama penzi hivi. Kaniuliza, naweza kuongea na dadangu. Sasa mimi
Mke wangu, kama hujamaliza, hebu acha nikwambie. Ile unakumbuka ile siku ambayo nilikwambia tunaenda huko na marafiki zangu? Si ndio huyo ndo nilienda kumuona.
Aha.
Alikuwa ametoka mjini. Ai, amekuja ametua hapa Kenya, Kakamega. Ah, mimi kwanza kumtazama hivi, tukapiga story, tumekaa hivi, tumekaa hapo hivyo eh. Akatokea huko. Sasa akapita yule Rukia.
Aha.
Kama kawaida si tunamjua, si ndio?
Aha.
Ah, ndio tumekaa hivi. Tukamuona, tunakaa zi hata hatuna shughuli na yeye. Kijana aliangusha simu, alidondosha simu chini. Kamfuata. Kwanza kumkanya hivi, akatutubia, akatuambia sisi si tumuache, amezoea. Alisema anaitwa nakupenda. Anapenda mapenzi.
Aha, ile jina sasa. Na kwa mko mmemwambia huyo bwana wake mchawi.
Hatukuwa tumemwambia.
Na sasa kwa mtoto wenyewe wewe.
Lakini tulimkanya, tulimwambia muache yule demu akakataa.
Atakayomkuta, atakayomkuta.
Tulimkataza. Ah, mke wangu bora mimi nakupenda. Lakini acha tuone, acha ajaribu. Labda yeye ana mambo yake.
Inaweza kuwa bahati ya Rukia tena. Lakini huyo mtoto hana raha yule.
Lakini wewe uniambia Rukia anapenda yule bwana mwingine. Sasa itakuwaje bahati yake?
Ndio mchawi. Sasa mimi si. Sasa ndio nakwambia, lakini kwa sasa hana raha.
Huyu kijana huyu kijana atamkuta.
Rukia hana raha na mume wake kabisa. Lakini atakayomkuta.
Asijaanza kutuambia hapa maneno aliyomkuta.
Sisi hapo tumenawa ndani.
Si kwanza nikijua una namba ya wazazi wake.
Rukia.
Wazazi wa huyo kijana.
Sasa wewe unamjua, sasa mimi nadai namba yake jamani. Si rafiki yako yule?
Aha. Aha.
Mimi namjua.
Najua nyinyi mademu mnakwanga tu na namba mmetulia. Hamwezi niambia.
Hapana, hatuna.
Ah, maneno mengi aje.
Mume wangu. Yaani nimeingia na kelele tu ya ombea, yaani unapenda ombea mpaka nasahau unafaa ule. Lola nini namu ulikusha.
Mke wangu kule nisha leo sijisikii kula.
Ah, hautakuwa mada zako kama kula kule kwa wasingo mada huko.
Leo sijisikii. Ah, unajua mimi sipendi kula.
Wame siku hizi mashangazi wapo.
Unaona mimi angalia mwili.
Hey.
Wewe unanilisha niko fiti.
Sasa wewe umekula wapi?
Ah, ile chakula tu niliyokula asubuhi.
Ah, mume wangu hamna.
Ile tu niliyokula asubuhi. Haya, mimi niko salama.
Kwa hivyo
Sijui
nani huyo tena ama ni mshangazi mwenyewe? Mshangazi akupigia vipi?
Si ni yule kijana ndio huyu. Hebu acha nisikie anasema nini.
Ongea naye tu.
Oya, we brother. Ah, mambo vipi? Ah, Unasemaje? Ushafika? Haya sawa, hata mimi ndio nimefika tu hivi, nakuja saa hii. Naja. Haya dakika tu mbili. Ah, siogi. Mara moja tu. Haya, mambo ndio hiyo. Haya, sawa mke wangu.
Sawa, na wapi tena? Sasa unafika zako na unarudi.
Ndio yule kijana anasema ameshakuja.
Kwa hivyo unaenda kufanya nini?
Anasema ameshafika. Sasa nene nikamuone anipe uondo.
Haya basi wewe enda ukamwone.
Mke wangu, hebu niamshe.
Amshe vipi wewe ume taniangusha chini jamani.
Mke wangu, wacha mimi nikaenda.
Wewe enda zako lakini ongea naye tu mume wangu sawa?
Acha
Haya. Ongea naye tu.
Haya,
Mpe ushauri. Nasikia umkuta mama ambaye sema tu hujamwambia lakini.
sawa, acha nikakimbia, acha nikaharakishe, si ndio?
Sawa mume wangu. Haya sawa.
Haya,
Haya kwa.
Hamna wasiwasi, tutazungumza baadaye. Ila mimi nilikuwa nataka tu kuambia yule binti, mimi nimempenda sana.
Najua mimi sio rangi uipendayo, ila naweza nikapendezesha mchoro wako, na sina sura nzuri.
Yake ikaitwa nakupenda.
Kanaitwa nakupenda. Hapo kwa seka pesa man. Katakunywa warembo wote inta.
Hizo utaona shida.
Ah, tutaona ni kali kali bro. Si hizo ni lukutu za coast walai. Kamtazame yule binti.
Na ameweza.
Ameweza. Manzi, acha nijitume.
Sawa.
Ah, dada, mambo. Ah, mimi kwa majina wananiita Rhino. Kijana mpole, mtiifu, mcha Mungu. Na nilivyokuona kutokea pale nyuma, kusema ukweli nisiwe mwongo, umetokea kuziteka sana hisia zangu. Urembo wako hauishii tu kwa mwili ninavyokuangalia, na imani hata moyo wako nayo pia ni mrembo. Sijui kama unaweza ukanipa namba yako ya simu, pengine tutazungumza mengi kuhusu.
Najua mimi sio rangi uipendayo, ila neza nikapendezesha mchoro wako.
Tafadhali naomba unielewe.
Na sina sura nzuri ya kulingia, ila neza kulinda na kutunza heshima yako.
Dada, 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 dada. Sema yo, yo.
Kwa juhudi za mabaya unayofanya baby, hivyo unalipwa na nani?
Jana maluku. Msemaje bro?
Au utasema pengine
Yaani yule dada amenikubali.
Uongo.
umeamua maybe kumsaidia
Mbona nikudanganye? Amenipenda.
Uongo.
shetani.
Unajua cha kushangaza amesemaje?
Nilifurahi kuona umezaliwa na macho, ila naumia
Ataninunulia dunia nzima niwe nayo mimi.
Kwa hiyo hata sijui utaishi wapi ndugu yangu, yani
kuona uoni. Nikajitolea mia kwa ajili yako, ukunipa pole pale
Yaani usipojipanga kwanza kulipa dunia nzima ni ya kwangu.
Kama mimi ndugu yako sitaishi na wewe.
sikomi. Asante, asante.
Ah, story na undugu hapo hakuna bana, yani
Ni mimi yule yule, nakomba juzi nikakomba jana, nakomba na leo.
Haya, sawa basi bye.
E Mungu wangu, ni mimi yule yule, nakomba juzi nikakomba jana. Najua mimi sio rangi uipendayo, ila neza nikapendezesha mchoro wako. Na sina sura nzuri ya kulingia, ila
Mwongo, umetokea kuziteka sana hisia zangu. Urembo wako hauishii tu kwa mwili ninavyokuangalia, na imani hata moyo wako nayo pia ni mrembo. Sijui kama unaweza ukanipa namba yako ya simu, pengine tutazungumza mengi kuhusu. Tafadhali naomba unielewe. Dada, dada, dada.
kwa juhudi za mabaya unayofanya baby, hivyo unalipwa na nani? Au tuseme pengine umeamua maybe kumsaidia shetani.
Alafu huyu mwanadada anajiona nani kwani?
Nilifurahi kuona umezaliwa na macho, ila naumia kuona uoni.
Anatoa wapi ujasiri wa kunikataa mimi na nilivyo kijana msemu hivi bana?
Nikajitolea.
Yes. Ndio kinyume nyume. Eh? Kinyume nyume. Sawa, pole pole. Ngoja kwanza niweke reverse gear bro. Aya. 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 Ah.
Karibu.
Yes.
Simama, simama. Njoo, njoo, karibu, karibu. Kuna maneno zako na kutambua na itambua shida yako.
Mtaalam, nikwambiaje? Kuna binti fulani mrembo hivi, yani nimekutana naye kule njiani. Mwisho wa siku ananikataa mimi. Lakini asichokijua nina kiboko. Najua wewe unaweza ili mtaalamu. Yaani nataka ufanye anipende, nitafute mwenyewe. Mwisho wa siku kila siku anakuja kwangu, ananipikia, ananifulia, yani aniheshimu. Mimi huwa sikataliwi mtaalamu, unalijua hilo mwenyewe. Kwa hiyo naomba dawa.
Umefika. Umefika.
Ah, mganga. Kwani ushafanya tayari kanipenda mpaka amekuja kunitafuta huku? Ah, mpenzi wangu.
Mume wangu ndio kijana nakwambia ananisumbua njiani.
Tatizo lako mganga moja. Moja tu. Sasa mbona unaoa binti warembo kama unatoka kwenye
Nyamaza! Nimeshindikana leo.
Kwanza mume wangu leo ilikuwa siku ya kutoa kafara.
Tunakutoa kafara leo.